Msimu ujao Simba huenda ikasumbua ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika ya Mashariki pamoja na bara la Afrika. Ni kutokana na aina ya sajili ambazo wamepanga kuzifanya. Tayari ukitazama kila mchezaji anayetajwa kusajiliwa na Simba ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye ana kiwango cha hali ya juu. Taarifa kutoka nchini Misri siku ya hii leo zimeripoti taarifa juu ya klabu ya Al Ahly kutuma ofa ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji kutoka nchini Namibia Peter Shalulile ambaye amekuwa na kiwango bora ndani ya msimu huu. Hivyo klabu ya Al Ahly ili iweze kumsajili mchezaji kutoka nje ya Misri inabidi imuondoe mchezaji mwingine wa kigeni. Hivyo anayetaja kuondolewa ndani ya klabu hiyo ni Luis Jose Miquissone kutoka nchini Msumbiji. Al Ahly walimsajili Miquissone kwa shilingi bilioni 1.2 za Kitanzania kwa mkataba wa miaka 4 kutoka ndani ya klabu ya Simba, huku kukiwa na makubaliano endapo watataka kumtoa mchezaji huyo kabla ya mkataba wake kumalizika ndani ya Afrika, basi itabidi imrejeshe ndani ya klabu ya Simba. Hivyo tayari klabu ya Simba imewasiliana na viongozi wa Al Ahly juu ya kumchukua Luis Jose Miquissone kwa mkopo kutokana na makubaliano ya kimkataba walioingia na klabu hiyo. Hivyo tayari klabu ya Simba itatoa fedha kidogo ili pia waweze kumchukua Miquissone kwa mkopo. Yaani huo ni mkataba walioingia Al Ahly pamoja na klabu ya Simba. Kama endapo mkataba usipoweza kumalizika ndani ya klabu hiyo, makubaliano ni kama Miquissone atarejea ndani ya bara la Afrika hapa hapa, ya maana kwamba klabu ambayo itapewa chapuo zaidi ni Simba, na hivyo tayari Miquissone atarejeshwa kunako klabu ya Simba kwa msimu ujao kutokana na taarifa ambayo imeweza kutoka huko nchini Misri. Tuliweza kumsikia pia kocha Pitso Mosimane aliweza kueleza siku chache zilizopita kwamba klabu ya Al Ahly inawasiliana vyema na klabu ya Simba na wanazungumza vizuri, lakini pia wanashirikiana kwa mambo mengi, hasa pia kwenye masuala ya usajili. Ya maana kwamba Al Ahly ikimuhitaji mchezaji kutoka ndani ya klabu ya Simba inakuwa ni rahisi, lakini pia kama Al Ahly inamtoa mchezaji kwa mkopo, kama Simba watamuhitaji, basi Simba inakuwa ni rahisi pia kuweza kumchukua mchezaji huyo. Sasa hayo ni makubaliano ambayo wameingia kati Al Ahly pamoja na Simba, na ndio maana sasa hivi ukitazama Al Ahly pamoja na Simba ni timu ambazo zimekuwa zikishirikiana kwa mambo mbalimbali. Hivyo Miquissone ndani ya msimu ujao atakuwepo ndani ya Simba kutokana na taarifa kutoka huko nchini Misri. Kwa upande wako, unadhani endapo Simba ikaweza kumnasa Miquissone, Miquissone anaweza akarejea yule yule au akapungua makali yake, au ndo hivyo tena akazidi kuongeza zaidi kiwango chake kikawa bora maradufu? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.